Nitakuwa nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu kama nilivyokuwa nimesema. Roho Mtakatifu tunaweza tukazungumza kwa muda mrefu sana, na tunaweza bado tusimalize kuongelea habari za Roho Mtakatifu, lakini nataka tuzungumze kitu kinachoitwa kuendeshwa au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuendeshwa na Roho Mtakatifu ndilo jambo ambalo nitalizungumza siku ya leo. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kafungua kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 36, unabii wa Ezekieli sura ya 36. Nitaomba tusome mstari wa 23, au ngoja tuanze mstari wa 22, halafu tutasoma mpaka mstari wa 27. Ezekieli 36 mstari wa 22 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mliolitia unajisi kati yao. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitanyunyiza maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, na nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu ana uwezo mkubwa sana wa kumbadilisha mtu kutoka mtu huyu na kumfanya huyu kawa mtu mwingine kabisa. Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha mtu aliyekuwa jambazi kabisa akageuka akabadilika, na mtu anayejua historia ya namna alivyokuwa jambazi akimwona anashangaa, kwa sababu anajua alivyokuwa na anajua alivyo sasa. Roho Mtakatifu anabadilisha watu wabaya sana na kuwafanya kuwa watu wazuri sana. Anabadilisha waasi kabisa na kuwabadilisha kwa watu waaminifu kabisa. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja yuko Kenya, bahati mbaya nimesahau jina lake, lakini namfahamu kwa sura yake kwa sababu nimekuwa nikiona, niliwahi kuona kitabu chake, habari yake ilikuwa imeandikwa kwenye, nadhani ilikuwa ni jarida, lakini pia niliwahi kuona moja ya clip zake za ushuhuda, akiwa anatoa ushuhuda wa maisha yake yalivyokuwa. Yule bwana alikuwa ni mwizi, jambazi, na wizi wake, unajua kila mtu ana aina fulani ya uhalifu anaofanya. Hakuna mtu anafanya uhalifu wote duniani. Kila mtu ana maeneo yake anayofanya uhalifu. Kwa yule bwana wizi wake alikuwa anaiba na majeneza. Majeneza. Yaani watu wakizika mtu Akaona jeneza yale, kuna majeneza mengine watu wananunua milioni 1.5, milioni 2 wanazika mtu. Mengine milioni 3 za Kitanzania wanazika mtu. Akiliona jeneza la milioni 3 limeshuka huko chini, analifanya hesabu ya kulitoa, kesho yake litakuwa sokoni tena. Ndio ilikuwa shughuli yake yule bwana. Siku hizi ni mchungaji. Mchungaji kabisa huko Nairobi. Shughuli yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba majeneza mazuri mazuri yenye bei nzuri yanarudi sokoni baada ya kuingia kaburini. Kwa wakishazika mtu usiku, yeye na wenzake wanafanya utaratibu, wanakwenda huko makaburini, wanapachimbua, wanatoa maiti, wanaacha huko, halafu jeneza linaondoka linarudi sokoni na wanatengeneza pesa kwa njia hiyo. Sasa siku moja alinusurika, waliteka gari, haya magari yanayotembeza magazeti haya, wakaliteka ili kusudi walitumie kwenda kubeba jeneza huko makaburini. Wakaenda nalo hilo gari, na hilo gari nadhani kuna namna fulani polisi walishtukia, kuna taarifa nadhani za kipolisi ziliwafikia polisi, kwa hiyo likafuatiliwa. Wakati magazeti yameshamwagwa huko makaburini, halafu wameshaweka jeneza, wanatoka, wako barabarani, wanaenda wanakoenda kuuza majeneza yao, polisi wakawavamia. Yule ndugu ndiye alikuwa kwa nyuma, kwa sababu gari yenyewe ilikuwa si kubwa sana, kwa hiyo jeneza inabidi ulishikilia kusudi lisidondoke. Wenzake wako huko mbele, yeye ndiye amekaa kule nyuma amelishikilia jeneza. Polisi wakaanza kufyatulia risasi lile gari. Wale wenzake wote wakapigwa risasi, yeye akawahi akatumbukia kwenye lile jeneza, halafu akanyoka akawa maiti. Ndicho kilichomwokoa. Polisi kuja kuangalia watu wamekufa, lakini pia walidhani gari lina magazeti, kumbe lina jeneza. Bado wanashangaa gari lina jeneza. Mmoja akapanda, wenzake akamwambia fungua uone. Kufungua kuna maiti, akasema kuna maiti. Hebu shusha jeneza. Watu wakashika wakashusha. Ile wanashusha jeneza hivi wakasikia jeneza likadondoka chini. Mtu akatoka nje. Walifungua kwanza, wanatazamana hivi, amekauka, macho yako hivi, macho hajafumba, yamekauka, hapigi kope. Wao wanadhani amekufa, hawaoni, kumbe anawatazama. Aliposikia sio alikuwa anasema wafanyeje sijui, akasema hapa nikichelewa nimeisha. Akakurupuka, maskari wabeba jeneza walitupa chini, jamaa akaruka huyo, kila mtu anakimbia, maskari wanakimbia, wewe anakimbia. Unajua maiti akifufuka tena. Na akachangamana na watu waliokuwa wamekwisha kuja kurundikana hapo, risasi zimepigwa, watu wamekufa, watu wamesharundikana hapo, kachangamana humo humo. Mwingine anauliza kuna nini, kuna nini? Yeye mwenyewe akamjibu, wewe huoni maiti imeamka? Sasa mtu wa aina hiyo leo ni mchungaji. Mtu wa aina hiyo, mwizi wa aina hiyo, anayefanya ujambazi wa aina hiyo, leo ni mhubiri wa Injili. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anaweza akabadilisha mtu wa namna yoyote, mtu wa uhalifu wa aina yote, mtu wa tabia ya aina yote, mtu wa ubaya wa aina yoyote. Roho Mtakatifu anaweza akambadilisha na kumfanya kuwa kitu kingine kabisa. Nimesoma maandiko yale. Hayo maandiko yanaongelea habari ambazo hazijakuwa sasa, hazijatimia. Ni moja ya nabii zinazotabiri mambo ya huko mwishoni. Mungu anaongea kupitia Ezekiel sura ya 36 hii, na ukiendelea kwa wakati wako utasoma sura ya 37. Roho Mtakatifu anaongea namna atakavyofanya jambo katika Israeli Katika nyakati za mwisho, kwa sababu Israeli alikuwa Mungu anatabiri habari ya namna ambavyo taifa litachukuliwa, na wakati baadhi ya wengine wao walishachukuliwa, wako katika mataifa mengine, wako uhamishoni na wamepotea. Halafu na wengine waliopo bado hata wao watachukuliwa, jambo ambalo lilikuja kutimia baada ya Yesu Kristo mwaka 70 AD, yani mwaka 70 baada ya Kristo, baada ya kuzaliwa Kristo, taifa la Israeli lilifutwa kabisa kwenye ramani ya dunia na kwenye uso wa dunia na jemadari Tito wa jeshi la Rumi. Yale maneno ya Yesu aliyowaambia wanafunzi wake, majengo mnayoona ya hekalu halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa, yalitimia vizuri mwaka wa 70 AD. Nchi ikawa haipo, taifa la Israeli ikawa halipo kabisa juu ya uso wa dunia. Kwenye ramani ya dunia hakuna taifa linaloitwa Israeli. Watu wakahamia hamia, mahistorika wakubwa ikapita pita mpaka jina likabadilika likaitwa Palestina, na wakazi wengine ambao si Waisraeli walikuwa wanaishi hapo wakaitwa Palestina. Ndio chimbuko la Wapalestina mnaowasikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Mungu anaongea katika Ezekiel zamani kabla miaka ya yote hayo kutokea, anasema huko kwa mataifa mlikokwenda nitakuja kuwatoa huko, nitawakusanya nyote na nitawaleta katika nchi yenu na nitawapanda tena kwenye nchi yenu. Kule kwa mataifa mlichangamana sana, mkatia unajisi kwa miungu ile, na jina langu mkalitia unajisi huko. Lakini nitawasafisha na ule unajisi wote na vinyago vyenu vyote nitawasafisha, na nitawapanda, nitawaleta katika nchi yenu ambako mlikuwa mmetoka. Na Mungu anasema nitahakikisha kwamba nimewafanya kwa watu wengine kabisa, kwa sababu nitakachofanya nitawaondolea ule moyo wa jiwe, ule moyo uliowafanya mkaasi mpaka mkatupwa huko, nitauondoa ndani yenu, hamtakuwa nao kabisa. Ule moyo wa maovu unafanya kutenda maovu mpaka mliadhibiwa kwa kutawanywa katika mataifa mengi ya duniani, nyakati zitakuja hautakuwemo ndani yenu tena. Nitawaondolea huo moyo wa jiwe, nitauondoa ndani mwenu na nitawatilia ndani yenu moyo wa nyama, moyo ambao utawawezesha kuweza kunisikia. Nitaondoa roho ile nyingine, halafu tatia ndani yenu roho yangu. Roho yangu maana yake Roho Mtakatifu. Anasema atajaza taifa la Israeli nyakati za kuja, taifa zima la Israeli watajazwa Roho Mtakatifu. Mungu anasema nitatia ndani yenu roho yangu, na nitakapotia ndani yenu roho yangu, huyo roho atawaendesha katika sheria zangu zote, na ninyi mtazitii amri zangu, mtazishika amri zangu na kuzitenda. Hakutakuwa na shida tena nitakapowatilia roho yangu, hakutakuwa na matatizo tena ya kushindwa kuziendesha, kutembea katika amri zangu, kutembea katika sheria zangu, kuzitenda, si jambo litawashinda tena. Roho wangu atakapokuwa tayari yumo ndani mwenu, nimewatilia roho yangu ndani mwenu, hakuna mtu atapata ugumu katika kutembea ndani ya sheria za Mungu. Kila mmoja ataendeshwa na sheria za Mungu, na wala sheria za Mungu hazitakuwa mzigo juu yake tena, kwa sababu hatakuwa anatumia nguvu zake kuzitenda. Atakuwa anazitenda kwa sababu roho yake Mungu ameibadilisha. Sasa ndani mwake anakaa Roho Mtakatifu ambaye anazitenda sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikisema, laiti tungejaa wote Roho Mtakatifu, laiti kila mmoja angejaa Roho Mtakatifu, laiti kila mmoja angejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kusingekuwa ni mtu ambaye leo tunasema ameanguka kwenye lile na lile. Tusingekuwa na mtu tunasema leo anashindwa, una ushuhuda wake unaharibika kwenye lile wala lile, wala kuishi mambo ya kimungu inamwea vigumu. Laiti tungekuwa tumejaa wote Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akatuendesha, kusingekuwa kuna mtu mambo ya Mungu yanakuwa mzigo na wala yanakuwa shida kwake kuyaishi, kwa sababu Roho Mtakatifu jambo anatufanya, anatuingizia uwezo wa Mungu wa kuziishi sheria za Mungu. Sasa Ezekiel akasema nitawatilia roho yangu ndani yenu.
Na jambo hilo halijatokea sasa, japokuwa mambo ya mwanzo yameshafanyika tangu mwaka 1948 baada ya vita vya pili. Mungu aliunda upya taifa la Israeli, karudi kwenye ramani ya dunia, taifa linaloitwa Israeli. Tangu mwaka 70 baada ya Kristo lilipofutika kwenye uso wa dunia, lilikuja kuandikwa tena kwenye ramani ya dunia mwaka 1948. Haleluya, haleluya. Taifa huru dogo linaloitwa State of Israel likazaliwa mwaka 1948, tangu mwaka 70 AD. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wakaanza kuhama kutoka nchi nyingi duniani. Wengine wametoka hapa Afrika, Ethiopia, wengine wametoka Russia, wengine wametoka Uingereza, wametoka Marekani, wametoka Ufaransa, wametoka Ujerumani, wametoka nchi nyingi za Ulaya, wamerudi tena Israeli, na bado wanarudi na wanajenga nyumba mpaka kuna mgogoro unaoitwa mgogoro wa Israeli kujenga makazi ya walowezi kwenye maeneo ya Palestina. Mlishalisikia jambo hilo. Ni kelele ya dunia sasa hivi, ni kelele ya Palestina kila siku, kwa sababu wanakuja mara zote na serikali ya Israeli inawajengea makazi. Wote wanarudi nyumbani, nchi inawajengea makazi. Wapi? Maeneo ambayo wengine wanaita ni eneo la Wapalestina. Kwa wanasema kuna makazi ya walowezi yanajengwa kwa nguvu na kwa mabavu kwenye maeneo ya Wapalestina. Lakini ni kila Mungu alichokisema kwamba watarudi nyumbani. Haleluya. Kwamba nitawarudisha tena. Haya mambo yanatokea, si mambo mapya. Ni mambo Mungu aliyasema zamani hata kabla Yesu hajazaliwa. Ezekiel anatabiri mambo haya, Yesu alikuwa miaka mingi hajazaliwa. Na akatabiri habari za kuondolewa kwa taifa la Israeli, na akatabiri habari za kurudi kwa taifa la Israeli. Yesu Kristo asifiwe sana. Na taifa limerudi, miaka sasa inaelekea kufika 70 kama hajafika tangu taifa limerudi na linaendelea. Lakini Mungu anasema kitu ambacho bado hatujakiona. Anasema kwamba utafika wakati nitawajaza wote roho yangu. Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema kwamba utakuja wakati ambapo wote nitawajaza roho yangu. Leo Waisraeli hawawezi kusema habari za Yesu vizuri kwa sababu hawamwamini, hawamtambui kama Masihi. Wanamtambua tu kama mtu maarufu aliwahi kuishi. Yesu asifiwe sana. Aliwahi kufanya mambo yanayofanya kuwa maarufu, na maeneo mengi aliyotenda matendo ya umaarufu, kuna site za kitalii na wanaingiza dola kila siku kwa sababu ya Yesu. Yesu anawapa hela sana Waisraeli. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Lakini utafika wakati ambapo watu wote watamgeukia. Paulo katika Warumi anasema, Mungu anatabiri katika maandishi ya Daudi kwamba nitaondoa maasi yao yote. Haleluya. Na anasema hivyo Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, naye ataondoa maasi yote. Na kwa sababu hiyo Israeli wote wataokoka. Ni lini? Ni wakati wa mwishoni kabisa wa utawala wa mpinga Kristo, baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa nasema Jumapili, kanisa litanyakuliwa. Kanisa litakaponyakuliwa, udhihirisho wa mpinga Kristo utatokea. Mtu mwenye akili, mwenye uwezo mkubwa, ambaye naamini kabisa kwamba sasa hivi mazingira yote yanaonyesha maandalizi ya utawala wake. Moja ya vitu vitakavyomiliki na kuwa ishara kubwa ya utawala wa mpinga Kristo ni economic recovery, uchumi kurejesha, matatizo ya kiuchumi, crisis za kiuchumi kupata ufumbuzi. Hiyo ni mambo ambayo mpinga Kristo yatakuwa ni alama ya serikali yake na utawala wake. Yesu Kristo asifiwe. Na kwa sababu hiyo mambo hayo yakitokea, watu wengi kumgeukia ni jambo jepesi. Changamoto zote zinatukabili Zimeonekana zaweza kupata ufumbuzi kwa serikali ya mtu mmoja ametokea, ameunganisha watu wote, watasema huyu ndiye mtawala. Jina la Yesu libarikiwe. Wote wanasubiri mtu wa jibu la namna hiyo. Mtu anaweza kusema corona sasa imepata dawa. Huyo mtu watu wakimsikia bila shaka hakuna ambaye hatamwamini. Haleluya, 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 haleluya. Mtu anaweza kusema mambo ya kuibiana, moja anamnyonya mwingine, hayatakuwepo. Taifa moja na linyonya lingine. Kila watu wanaishi katika namna ambayo wanaridhika kwamba maisha yanaenda vizuri bila shida. Huyo mtu watu watampenda na atakuja. Lakini kuja kwake, Paulo anasema yuko azuiaye hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, mwana wa uharibifu, ambaye kutenda kwake ni kutenda kwa mfano wake Shetani. Haleluya. Na anazuiaye, anayezuia ni kanisa, kwa sababu bado lipo. Na kanisa bado lipo kwa sababu Roho Mtakatifu bado yupo. Siku ambapo kanisa halitakuwepo na Roho Mtakatifu hatakuwepo duniani, itakuwa dunia isiyokuwepo na Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu bado anazuia kwa sababu bado yupo. Kanisa bado linazuia kwa sababu lipo. Litakaponyakuliwa likaondolewa, na Roho Mtakatifu atakuwa ameondolewa pamoja na kanisa. Kwa roho itakayotawala na hayo tunayosema yatatokea, itakayosababisha si roho ya Mungu, ni roho ya uvuvio kutoka kwa Shetani. Maana utawala wa mpinga Kristo utaambatana na utawala wa kidini, ambao mtawala wa kidini ambaye atatenda kazi pamoja naye tunamuita nabii wa uongo. Kuacha hawa mnasema nabii wa uongo, hao ni watoto wake. Haleluya. Kama wapo. Kama leo kuna manabii wa uongo, hao ni watoto wake. Yupo mwenyewe atakayekuwa ni nabii wa uongo. Yesu asifiwe. Ambaye anatenda ishara zisizo za kawaida. Maandiko yanasema moja ishara kubwa atakayoitenda na ikashawishi wengi, atatengeneza, sijui ni yeye au ni watu watatengeneza, lakini itatengenezwa sanamu ya mfalme huyo ambaye tunamuita mpinga Kristo. Sanamu kama mnavyoziona zinavyokuwa kwenye njia panda za mabarabara hapo mjini, tunayo Mzee Nyerere pale na zingine tu zitaendelea kuwepo. Hata Indira Gandhi, nani, Mahatma Gandhi iko pale mnapaita Gandhi Hall. Kuna kasanamu ka kichwa cha Mahatma Gandhi, mtawala wa kwanza, rais wa kwanza alipigania uhuru India. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanamu kama ile ya Mahatma Gandhi ambayo mnaiona pale mnapopaita Gandhi Hall. Haleluya. Au sanamu ya Mzee Nyerere mnayoikuta pale Moyo, na zingine mnazozijua nyingi tu za watu mashuhuri mbalimbali. Maandiko yanasema sanamu ile ya mfalme ambaye ndiyo mpinga Kristo, yule nabii wa uongo ataitilia uwezo wa kuongea. Yaani unaonaje ukifika pale Indira Gandhi unakuta Indira anaongea, kale kasanamu kanaongea. Na anakuambia aliyesababisha kakaongea ni huyu hapa. Utamwona mtenda miujiza kabisa huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ile sanamu ya Nyerere iko pale Moi inazungumza. Unaonaje? Na ukaambia aliyefanya izungumze ni huyu nabii au ni huyu mchungaji. Maana atakuwa ni kiongozi wa dini. Sio mtu wa mtaani, sio mganga wa kienyeji. Ni kiongozi wa dini. Dini ya dunia yote itakuwa moja. Wale mnaotukuza sisi dini yetu Gilgali, wengine dini yetu EGT, dini yetu si Roma, achane na hayo, hayatakuwepo. Dini ya dunia itakuwa moja na jina lake silijui. Mtalijua wale mtakaobaki kama wapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Dini zote zitaungana, zitakuwa moja. Mtawala wa dini ni mmoja na mtawala wa siasa ni mmoja. Anaitwa nabii wa uongo mtawala wa dini, na mtawala wa siasa anaitwa mpinga Kristo. Haleluya. Dini moja na maandalizi ya dini moja yako wazi, yanaonekana. Wale wasiofuatia mambo ndio hawaelewi, lakini maandalizi ya kuweko dini moja yapo ya kutosha, sisi tunayaona. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Maandalizi ya kuweko serikali moja yapo, tunayaona. Kama unapenda kugugo Google, mambo ya Google, nenda Google kitu kinaitwa New World Order, halafu some. Haleluya. Nenda ugugo kitu kinaitwa New World Order, halafu soma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandalizi ya dini moja yako wazi. Maandalizi ya serikali moja pia yako wazi. Maandalizi ya fedha moja yako wazi, sarafu moja. Maandalizi ya mambo yatakayoonyesha yatakotawala utawala mpinga Kristo ni uchumi ambao hautaendana sana na kushika manoti na kuweka mfukoni. Mambo yatakuwa naenda kimtandao zaidi. Shughuli za fedha za kuweka mfukoni sana hazitakuwepo. Haleluya. Hizi noti za kuweka mifukoni, mtafikia mahali fulani hakuna tena uchumi wa noti za mfukoni. Tutakwenda pamoja. Unakwenda mahali biashara, kama unanunua mchicha, hatupangi sabasaba, tunapeleka supermarket, labda kama hiyo Rockista Mall. Kikabidhi mchicha wako pale, hawakupi hela mkononi, wanazidebit kwenye credit, wanazicredit kwenye akaunti yako. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna kupanga machungwa na samaki jioni jioni hapo. Tutafika hapo. Tunakwenda pamoja. Mambo yote yanakwenda, hela zinaingia na kutoka kwa njia hiyo. Unakwenda kununua bila hela. Sasa hivi tuna biashara, tunatumia kadi zaidi. Lakini tutafika mahali fulani hazitakuwa kadi. Kadi zitakuwa ndani ya miili yetu. Tutakwenda pamoja. Sasa hivi ni kadi unatoa mfukoni, wanaingiza mahali na kusoma, inatoa hela zao wanazotaka, za kwako zinabaki. Na bidhaa unachukua. Sasa tutafika mahali fulani kadi itaonekana nayo ni mzigo, huhitaji kutembea na kadi. Juzi juzi hapo tulikuwa tunalipa kumbe gari haipo. Tulikuwa tunalipa magari, hii tunaita bima, wanatupa jitu hivi tunabandika pale kwenye kioo. Trafiki mkikutana anasoma pale, bima yako imeisha. Siku hizi hamna. Unatoa hela alafu huna cha kubandika pale, lakini umelipia bima tayari. Huna cha kubandika. Trafiki akitaka kujua una bima au huna, naye ana kamashine kake. Akishaangalia namba ya gari yako, anaangalia kwenye kamashine kake, anaelewa umeshalipia bima au bado. Yesu asifiwe. Hatubandiki makaratasi siku hizi. Stika, hakuna stika. Yesu Kristo asifiwe. Sasa tutaenda hivyo, ndio maendeleo yenyewe. Tutaenda hivyo, mwisho tutafika kwenye ukamilifu ya kile kitu kimeandikwa katika utawala wa huyo jamaa. Hakutakuwa na kuuza wala kununua mpaka una chapa ya mpinga Kristo inayoitwa 666 kwa hesabu ya kibinadamu. Haleluya. Iko wapi? Iko kwenye kipaji cha uso wako au iko kwenye mkono wako wa kuume. Hiyo itakuwa inasoma taarifa zako za kifedha. Kama naenda kufanya transaction yoyote, sasa sio kadi tena.
Sio sim card kama sasa hivi ziko kwenye simu, unafanya transaction kwenye simu kwa sababu ya sim card. Sasa sio sim card tena. Ipo kwenye mwili, ipo kwenye kipaji cha uso, ipo kwenye mkono wako wa kuume. Ukifanya kuonyesha hivi mbele ya kakio fulani kanasoma unataka kitu cha shilingi ngapi, inakata huko huko. Haleluya. Hakuna kuuza wala kununua, ndio maana yake. Sio kwamba kuna mapolisi watakuwa barabarani wanasubiri umepeleka mchicha na kugonga. Hakuna kuuza, yenyewe inajileta yenyewe. Hakuna polisi wa kugonga virungu, usiuze mchicha hapa, hakuna. Yesu asifiwe. Ni mfumo ambao utakufanya huna hiyo, huuzi wala hununui. Na wenye akili wanajua kwamba mambo yanayofanania mfumo huo tayari yameshaanza. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni Biblia, huo ni unabii, hilo ni neno la Mungu. Sasa ndio maana mimi nasema wale ambao wanadhani dunia ni jambo la kutegemea sana wanaweza kuendelea hivyo kwa sababu wanadhani ni salama. Lakini wale wenye akili na hekima ya watakatifu wanahitaji, pamoja na kuishi maisha ya kawaida duniani, tufanye shughuli zetu, tupate mapato, tutengeneze maisha yetu vizuri, lakini tusipoe kiroho. Tusipoe kiroho. Maana haya mambo hayataarifu. Ingekuwa inakuja limejichora hili hapa 666 la mpinga Kristo, unaweza kulikimbia, lakini lakuja katika namna ambayo ni maisha yenyewe ya kawaida. Haleluya. Ni mabadiliko tu ya kawaida yanayoendelea yatakayo kuwepo. Miaka hiyo kanisa litakuwa halipo. Kuna mambo yanafanyika kama maandalizi, lakini yenyewe bado, kwa sababu mpaka kanisa liondoke, mpaka kanisa linyakuliwe, mpaka Roho Mtakatifu aondolewe, ndio mambo yatakuwa wazi zaidi. Kristo Yesu asifiwe. Ezekieli anatabiri, anasema nyakati hizo zikiendelea, kwa wale wasio na hiyo dhiki itakuwa ni kubwa. Unaposema hakuna kuuza wala kununua, kama uangalie kwa upana utafikiri ni kununua kitu na kuuza kitu, lakini inamaanisha huwezi kwenda hata hospitalini pia. Yesu asifiwe. Maana mfumo wa kulipa ndio huo. Kristo Yesu asifiwe. Yawezekana hata watumia bima pia, mfumo wa bima si kikadi kama kile mlichonacho leo. Kibima kiko kwenye hiyo nani hii, kwenye hiyo chapa. Kwa huwezi kutibiwa mpaka iwe hiyo. Unalipa, kama huna hiyo unalipaje hela hospitali ili utibiwe? Kadi yenyewe ya faili yako siri karatasi ni hiyo. Unatibiwaje? Maana wakati huo hakuna mafaili ya makaratasi. Unatibiwaje? Inamaanisha huwezi kwenda shule wala kusomesha mtoto. Unalipaje ada? Au usajili unafanywaje? Mfumo wa kusajili mtu na kumpa namba, registration number ya mwanafunzi ni huo. Unasomeshaje? Mfumo wa kukata tiketi kwenye basi au ndege usafiri ni huo. Unasafirije? Bila hiyo alama husafiri, maana unalipaje tiketi? Haleluya. Wakisema hakuna kununua wala kuuza, si swala kwenda kununua maandazi na kutoa hela na kurudishiwa change. Sio hiyo anayoongelea. Anaongelea habari ya kichochote kinachohusisha muamala wa kifedha na kupata huduma.
Utaendeshwa kwa mfumo wa namba hiyo. Kwa kama huna namba hiyo, hauko kwenye mfumo. Kwa huwezi kufanya muamala wowote wa kifedha, na kama huwezi kufanya muamala wowote wa kifedha, maana yake huwezi kufanya biashara yoyote wala huwezi kupata huduma yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Lakini ikifika mwishoni, Kristo akiwa katika ratiba yake amekwisha kuisema, taifa la Israeli litakuwa linapita katika wakati wa kujaribiwa sana, kwa sababu mambo yote yanayofanywa kwenye hii dunia yote kwa namna yote, yawe kiuchumi, yawe kisiasa, yawe kiroho, yote yana senta Yerusalemu. Yerusalemu utadhani mahali pana vitu vikubwa vingi watu wananufaika, lakini Yerusalemu panapiganiwa kwa nguvu zote. Macho yote ya dunia yako Yerusalemu. Haleluya. Kwa huko Yerusalemu huko mpinga Kristo atapatazama kwa jicho la karibu zaidi. Atataka kumiliki kitu ambacho kimepiganiwa miaka yote, kinaitwa Temple Mount, Temple Mount. Haleluya. Yani mlima wa hekalu. Kwenye ule mlima wa hekalu ndipo mahali agano imara la baraka za Ibrahim lilifanyika. Ndipo alipokwenda kutoa, alipojenga madhabahu aliyotaka kumtoa mtoto wake Isaka pale kwenye mlima ule unaoitwa mlima wa hekalu, mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo mahali ambapo Daudi akiwa amekosa kwa kuhesabu watu kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu aliwapiga watu kwa tauni. Halafu Mungu akamwambia, ili kuzuia tauni, nenda ukajenge madhabahu na kutoa sadaka kwenye mlima wa Moria, kwenye uwanja wa kupuria wa Arauna Myebusi. Ni pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pale mlima wa Moria Mungu alipokuwa anataka ajenge hekalu kwa njia ya Sulemani kwa wazo la Daudi, ndipo pale pale Ibrahim alipomtoa Isaka, mahali ambapo Daudi alitoa sadaka kuzuia tauni, ndipo mahali hapo hapo Sulemani alikwenda kujenga hekalu la kwanza la Israeli. Na Mungu akakalisha jina lake hapo, akasema nimelikalisha jina langu hapa. Yesu Kristo asifiwe. Ndio mahali panapiganiwa. Ndipo mahali Yesu alisema hapa patapiganiwa, utafika wakati majengo yote yatavunjwa, hakutasaliwa jiwe juu ya jiwe. Ndipo mahali ambapo Mtume Muhammad wa Maka alipokuwa anataka kuteka, alipokwenda kuteka nchi ile, ndipo alipopalenga ajenge msikiti wake pale Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hapa mahali ambapo mpaka sasa Waisraeli wamesema hatuwezi kujenga hekalu mahali pengine popote, hekalu itajengwa hapa. Sio kwamba hawana uwezo wa kujenga hekalu, uwezo wa kujenga hekalu wanaotosha tu, wa kutosha mkubwa, lakini hakuna saiti nyingine ya kujenga hekalu hapo, ni hapo tu, hakuna sehemu nyingine. Wanasema tutajenga hapa, na hapo wanasema tutajenga hapa, pana msikiti. Nini kinatokea? Hawa wanataka kujenga hekalu na hawa msikiti hauondoki. Yesu Kristo asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ni hapo pameleta ugumu kwamba Israeli wamekuja wamechukua maeneo. Wapalestina sasa hawana taifa huru la Palestina. Mijadala inafanyika siku zote, wanasema mkitaka tuitwe Palestina huru, the state of Palestine, lazima tukubalie makao yetu makuu ya serikali yetu ya Palestina yawe East Jerusalem, yawe Yerusalemu Mashariki, ambapo ndipo hapo pana mlima Moria. Tunataka tuweke makao yetu ya nchi yetu hapo.
Panapiganiwa. Ulimwengu wa roho unajua maana ya pale, maana ya mlima Moria kiroho ni nini? Mfalme wa giza unaelewa mlima Moria ni kitu gani kwenye ulimwengu wa roho. Mfalme wa Mungu unaelewa mlima Moria ni kitu gani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa pale si watu wanavutana, pale ni falme za ulimwengu wa roho, wa giza na wa nuru zinavutana juu ya eneo lile la mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mpinga Kristo katikati ya kipindi cha utawala wake atasimamisha kitu kinachoitwa chukizo la uharibifu kama kilivyotabiriwa na Danieli. Hapo. Na kama atachukiza atafanya kitu hicho, hicho ni kiashiria kwamba hapo katikati kwa muda tusiojua hekalu litajengwa. Msikiti utaondokaje hatujui, lakini hekalu litajengwa. Maana ataweka chukizo la uharibifu patakatifu pa patakatifu ndani ya hekalu. Biblia haitaji litakuwa limejengwa lini, lakini nasema ataweka chukizo la uharibifu. Kuna mtu aliwahi kufanya hicho miaka ya zamani, anaitwa Antiochus Epiphanes, mmoja wa watawala wa Kiyunani wa siku zile. Alichinja nguruwe pale. Sasa sijui huyu mpinga Kristo atafanya nini? Na labda atachinja nguruwe, hatujui. Na hilo lilikuwa chukizo kwa Wayahudi. Hatujui mpinga Kristo atafanya nini, lakini atafanya kitu kinaitwa chukizo la uharibifu hapo kwenye hekalu patakatifu pa patakatifu. Na hivi tunaongea jambo hilo, hekalu halipo. Maana yake kuna wakati litakuwepo. Na ili liwepo lazima msikiti uwe haupo. Maana wanataka kujenga hekalu pale ambapo pana msikiti. Yesu asifiwe sana. Msikiti utaondokaje na hekalu litajengwa hatujui, lakini ndani ya kipindi cha mpinga Kristo hekalu litakuwepo. Kwa kuna mambo atayafanya na taifa la Israeli wamuunge mkono, na atawasaidia kwa namna atakavyoweza kujenga hekalu hapo. Alafu baadaye atalinajisi. Uasi mkubwa utatokea. Uasi mkubwa. Taifa pekee litaasi mpinga Kristo ni Israeli. Itakayokuwepo muda huo, kipindi hicho. Pengine na walokole walioachwa wameshasikia mafundisho kama haya, ingawa nadhani haitakuwa vyepesi. Ila waliosikia mafundisho kama haya akiachwa kwa bahati mbaya atajitahidi tahidi, jamani, yale mambo yaliyosema sikubali alama hii. Labda watakuwepo watakaojitahidi kwa mateso makali kukataa alama ya mpinga Kristo. Wasiingie kwenye mfumo wote, wakiugua hakuna kutibiwa, wakifanyaje hakuna kununua, si watakuwa nakula udongo sijui, maana sasa kama huwezi kununua mchicha wala kuuza kitu sijui, watakuwa nakula udongo vyote atakavyokuwa, labda watakuwepo. Haleluya. Wakristo walisikia mafundisho kama haya, halafu wakazembea, halafu Yesu akawaacha kwenye unyakuo, labda hao. Lakini watu Biblia inasema kwa uhakika wana wa Israeli wao kama taifa, sio kama mtu binafsi, kama taifa watasema no, wewe sio Masihi, yule tuliyemkataa ndiye Masihi, Yesu mwana wa Daudi. Na vita kwao haitakuwa ndogo. Mataifa yote ya dunia nzima, kama unajua, na teknolojia zao za silaha, Urusi, majeshi yatatoka kusini, ambao ni huku kwetu Afrika, na majeshi yao na silaha zao. Unaposema kusini, mashariki, kaskazini, unamaanisha Yerusalemu ndio kitovu. Alafu kusini ni kusini mwa Yerusalemu, kaskazini kaskazini mwa Yerusalemu, mashariki mashariki mwa Yerusalemu, magharibi magharibi mwa Yerusalemu, katikati ni Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majeshi kutoka kaskazini, maana kunaongea Urusi na mataifa yote yanayozunguka upande ule. Unaposema magharibi unazungumza Ulaya yote na Amerika. Unaposema mashariki unazungumza Iran, unazungumza Iraki, unazungumza China, unazungumza India na majeshi ya huko yote.
Yote yanakusanyana kuja kufunika na kufagia tena kitu kinaitwa Israeli. Wakiwa wamekusanyika mahali ambapo historia ya dunia imedhihirisha hakuna mahali paliwahi kufanyika vita mara nyingi kuliko popote kama hapo, panaitwa Megido. Megido ni site ya utalii sasa hivi, sio mji, hakuna mji. Lakini Megido pana layers, tabaka za miji iliyojengwa na kuangushwa 14. Unajengwa, vita vinakuja, unabomolewa wote. Baada ya miaka kadhaa unajengwa tena mji mwingine juu ya uliobomolewa. Baadaye unaangushwa tena mara 14. Kuna layers za miji 14, umeshakuwa mlima. Ni mlima wa miji, sio mlima wa asili wa kuumbwa. Ni mlima wa miji iliyovunjwa na kurudiwa na kurudiwa na kurudiwa. Ndio eneo kwenye dunia limeshawahi kukutana na vita kupita mahali popote duniani. Megido kuna layer 14 za miji iliyoanguka. Kwa hiyo imeshakuwa mlima. Kwa Kiebrania panaitwa Harmagedon. Maandiko yanasema mpinga Kristo atakusanya majeshi yake eneo linaloitwa Harmagedon, ambayo kwa sasa inaitwa Megido. Iko Israeli hapa kwenye bonde la Israeli, karibu tu kidogo unakuwa hauko mbali na Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi ya dunia ataweka bezi yao Megido, au kwa Kiebrania Harmagedon. Wote wanalenga siku iliyopangwa Yerusalemu linaanziwa, inapigwa yote, inafagiliwa. Lakini wanajipanga kufagia Yerusalemu. Mfalme wa wafalme atashuka, sio kama mara ya kwanza aliyoshuka kuja akakaa mawinguni kanisa likaenda. Zamu hii anashuka, anashukia wima wa Yerusalemu, wima wa mlima wa Mizeituni, na halafu anafika na kanyaga kwa miguu yake mlima wa Mizeituni. Mlima unagawanyika vipande, kipande cha mlima kinaenda huku, kingine kinaenda huku, katikati bonde. Halafu Wayahudi wote walioko Yerusalemu wanakimbilia kwenye bonde, Mungu anawaficha humo, halafu Mungu anashughulikia majeshi ya mataifa. Kutatokea uaji mkuu haujawahi kutokea. Majeshi ya dunia nzima yatauawa pale kwa tamko la Yesu. Maandiko yanasema atawaua kwa pumzi ya kinywa chake. Maandishi mengine ameandika kwa upanga utokao kinywani mwake. Neno hilo ni moja, ni hilo hilo. Yule anasema ataua kwa pumzi ya kinywa chake. Yule anasema mwingine anasema kwa upanga utokao kinywani mwake. Yote ni jambo moja, ni neno. Kwa neno lake mataifa, majeshi yote ya mataifa yote yataangamia hapo, na utakuwa ndio mwisho wa utawala wa mpinga Kristo. Na Yesu ataanzisha utawala unaoitwa utawala wa miaka 1000, utawala wa Kristo wa amani, miaka 1000 hapo Yerusalemu. Pale pale Moria ndipo kiti chake cha ufalme kitakuwa. Pale pale Moria. Yeye ni kuhani, madhabahu yake itakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Moria ni mahali pana nguvu ya kiroho. Ndio maana falme za giza zinashindana kwa ajili ya kukamata Moria. Falme wa giza uliokamata Moria, umekamata dunia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Wakati huo ndio wakati Ezekieli anaosema. Anasema wakati huo nitawatakasa na vinyago vyenu vyote. Wakati huo nitawatilia sheria zangu zote. Wakati huo taifa lote la Israeli wataokoka na watajaa Roho Mtakatifu. Waliopotea wasiojulikana, Ezekiel anasema Anasema, je, mifupa mikavu inaweza ikaishi? Alikuwa anazungumza hilo, maana kuna makabila 10 yalipotea tangu enzi za mfalme wa Ashuru, hajarudi tena na hajulikani. Inawezekana wengine wako humu humu ni Waisraeli waliopotea, kwa sababu kuna kabila 10 zilipotea, hazijulikani ziko wapi. Zilichukuliwa mfalme wa Ashuru, hazijawahi kurudi. Tuna dini na Israeli ya kabila mbili zilizosalia, Yuda na Benjamini. Ndio baadaye walipelekwa Babeli, wakarudi, Yesu akaja akawakuta huko. Baadaye wakachukuliwa mataifa, waenda Ulaya, wapi wapi huko na kwingine, wakarudi mwaka 48. Ndio hao wale 10 waliochukuliwa mfalme wa Ashuru huko nyuma, hawajulikani wako wapi. Lakini Mungu anasema mifupa mikavu yaweza kuishi. Haleluya! Mifupa mikavu itaishi. Kabila 12 za Israeli zitarudi pamoja tena. Yesu anajua atazitoa wapi. Zitarudi tena kabila 12 za Israeli. Maana alimwambia Ezekieli, chukua kijiti kimoja ukiandike kijiti cha Yuda kwa ajili ya ufalme wa Yuda, kingine kiandike Efraim kwa ajili ya makabila yale 10 yaliyopotea. Halafu uliza, je, uviunganishe pamoja, je, vyaweza kuvunjwa? Haleluya, haleluya! Taifa litarudi tena, taifa litarudi mahali pake tena. Lakini nimesema maneno haya nikiwa najenga msingi wa jambo ambalo nataka kulizungumza sana ndani ya wiki hii, japo kwa sijajua nitaisha lini, lakini nataka kuzungumza pengine kesho zaidi, namna Roho Mtakatifu anavyoweza kuendesha mtu na mtu akaendeshwa kwa Roho Mtakatifu na kaishi kwa Roho Mtakatifu na akampendeza Mungu kwa Roho Mtakatifu, akageuzwa kwa mtu mwingine kwa Roho Mtakatifu. Kama taifa lililopotea kiwango hicho litarudi kwa taifa moja tena, Mungu hakuna jambo asilolifanya kwa Roho Mtakatifu. Naomba ninapomalizia kwa leo nisome wa Korinto wa kwanza sura ya 2. Naomba nisome mstari wa 9 mpaka mstari wa 16 napoelekea kumalizia. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya mambo ambayo Roho Mtakatifu anafanya mtu anapompokea Roho Mtakatifu, mtu anapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, mtu anapojaa neema ya Roho Mtakatifu na mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuwa juu yake, Moja ya mambo ambayo lazima yatokee, na yasipotokea mtu huyo lazima amtafute Mungu upya, ajihoji, nilichopokea ni Roho Mtakatifu au nilipokea roho gani? Lazima ajihoji. Kitu hicho kisipotokea ndani mwake, lazima ajihoji, roho niliyopokea ni mtakatifu au nilipokea roho ya aina gani? Ni kitu kinachoitwa nia ya Kristo. Hakuna aliyepokea Roho Mtakatifu na huyo roho akawa kweli ni Roho Mtakatifu, halafu ndani mwake kukakosekana jambo hili linaloitwa nia ya Kristo. Nia ambayo mtu huyo anaanza kuishi kwayo ni ile ile nia ambayo inakaa ndani ya Yesu Kristo na ilionekana ndani ya Yesu Kristo alipokuwa akiishi katika mwili. Nia ile ya Yesu aliyokuwa inamtawala, inaendesha maisha yake, ndiyo nia ambayo inakaa ndani ya kila moja ambaye ndani mwake kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Nia ya Kristo. Katika Wagalatia sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye huyo mwanzo alikuwa yuyu na namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa kama Mungu si kitu cha kushikamana nacho, bali akajifanya mwanadamu. Na alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, akawa mtii mfano wa mtumwa, akawa mtii mpaka akatwaa namna ya mtumwa, akawa mtii hata mauti, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi viweze lipate kupigwa, na kila ulimi upate kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo asifiwe. Nia ya Kristo, nia ikayo ndani ya Kristo, nia ya kutafuta mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu tu, nia ya kutafuta kutembea na kuishi na Mungu na Mungu tu, nia ya kutamani kuishi namna impendezayo Mungu na impendezayo Mungu tu, nia iliyojawa na kumpendeza Mungu na kufanya yale ambayo Mungu anataka, kumtumikia Mungu tu. Yesu asifiwe. Nia inayotaka kile inayolifanya lilete utukufu kwa Mungu tu. Hiyo ndio nia ilikuwa ndani ya Yesu. Yesu alisema sina kitu nafanya kwa ajili ya utukufu wangu, lakini nafanya kwa sababu ya Baba yangu na kwa utukufu wa Baba yangu, na sifanye jambo lolote mpaka Baba niona nalifanya. Sisemi kitu ambacho Baba hajasema wala hajaniambia kukisema. Nia ya Yesu, nia ya unyenyekevu. Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nia ya Kristo ndio jambo lina characterize au linakuwa tabia, linatoa kiashiria cha mtu huyu anaishi kwa Roho Mtakatifu. Tukiishi nia ya Kristo haidhihiriki ndani yake, ni kiashiria kwamba huyu mtu hata kama anasema amejaa Roho Mtakatifu, lakini haishi kwa Roho Mtakatifu. Maana nia ya Kristo haionekani ndani mwake. Havutiwi sana na mambo ambayo ni ya Mungu zaidi. Havutiwi sana na mambo yanayomfurahisha Mungu. Havutiwi sana na mambo yanayonufaisha ufalme wa Mungu. Anavutiwa sana na mambo yanayomnufaisha yeye. Mambo yatakayomtukuza yeye ndiyo ambayo yanamvuta sana. Dunia inamvuta kuliko Mungu anavyomvuta. Maana dunia ina mambo inayotuahidi. Unajua dunia, usipokuwa makini nayo utadhani dunia ni majibu ya kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa Akasema hivi, yako Mungu, mambo Mungu ametuandalia, mambo ambayo jicho haliwezi kuyaona wala hajawahi kuona, masikio hajasikia, hata hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, lakini Mungu ametuandalia hayo tumpendao, na ili tuyajue tunahitaji Roho Mtakatifu. Sasa kama huna Roho Mtakatifu wala huongozwa na Roho Mtakatifu, utajuaje Mungu ana mpango gani? Makusudi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi? Utaishi maisha ya kubahatisha. Utajuaje bila Roho Mtakatifu kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Utatumikiaje kusudi la Mungu kwenye maisha yako kama una ukavu wa Roho Mtakatifu? Utajuaje Mungu anaongozaje watu kama Roho Mtakatifu hatendi kazi ndani ya maisha yako? Jina la Yesu libarikiwe. Maana sema mambo yote aliyotuandalia anatufunulia kwa Roho. Sasa utafunuliwa kwa nini? Ni kitu gani kinakufunulia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako kama Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwenye maisha yako? Akasema kila roho iliyoko ndani ya mtu ndio inayojua yaliyomo ndani yake. Kwa sababu hiyo hiyo yaliyomo ndani ya Mungu ni Roho Mtakatifu anayejua. Ni ili tuyajue tunahitaji kupokea Roho wa Mungu. Akasema kwa sababu hiyo tunajua kwa sababu hatukupokea roho ya dunia. Lakini wakati mwingine tunaishi kwenye Ukristo kana kwamba tumepokea roho ya dunia. Kuna watu tunaishi ndani ya wokovu, unaona kabisa kana kwamba tunaishi kana kwamba roho tuliyopokea sio Roho Mtakatifu, tulipokea roho ya dunia. Mambo ya dunia, mapambano ya dunia, haleluya, umaarufu wa dunia, ukubwa, mambo mengi ya dunia yanachukua nafasi kubwa. Maana tunaishi kama tumepokea roho wa dunia kuliko Roho Mtakatifu. Lakini akasema mtu ambaye ana tabia ya asili hana namna. Hivi niko nafundisha mambo ya Roho Mtakatifu kwa kina hiki ninachofundisha, lakini nataka nikuhakikishie wanaoweza kuishi haya ninayofundisha si wale waliosikia, ni wale walio na tabia ya rohoni. Waliosikia watakuwa wengi, watakao yaishi si wengi. Ni wale tu walio na tabia ya rohoni. Kwa sababu nasema mwanadamu wa tabia ya asili hatakiambiwa mambo ya Roho Mtakatifu, yeye anayafanya upuuzi. Yanapoteza maana, anayasikia lakini hayajengi maana ndani yake, kwa sababu yanaingia kwenye fungu la mambo ambayo kwake ni upuuzi. Anayasikilia hapa yanatokea huku kwa sababu ni upuuzi. Anasikilia kanisani, anayaacha kanisani kwa sababu ni upuuzi. Haleluya. Ni mtu tu wa tabia ya rohoni ndio anaweza kujua Mungu amesema naye. Watu wasio na tabia rohoni, hata Mungu akisema naye hawagundui kama Mungu amesema nao, wala hawatambui kabisa sauti ya Mungu kwenye maisha yao, kwa sababu ya tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa maana anasema ili tuelewe tunahitaji kuwa na nia ya Kristo. Anasema huyu mtu wa tabia asili ni nani aliye na nia ya Kristo amwelimishe? Ataelimishwaje? Ni swali Paulo analiacha hapo. Hivi mtu huyu wa tabia